Okay, karibu katika chaneli yetu. Siku ya leo tutakuwa na Ibra pamoja na Victor. Katika siku ya leo tunawapikia kuku style ya KFC. Tunaomba muungane na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Pia msisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Katika staili ya mapishi ya leo tunamwandaa kuku kwa viungo vifuatavyo. Na hivi ndivyo viungo vitakavyotumika kumwandaa kuku wetu.
Baada ya kuona viungo vitakavyotumika kuandaa kuku wetu, na hizi ni hatua za kuandaa kuku wetu atakayepikwa kwa staili ya KFC. Hatua ya kwanza ni kuosha na kukata kuku wetu. Kukata au kumkata kuku katika size uzipendazo au upendavyo wewe. Hatua ya pili ni kuandaa marinate yetu. Marinate ni mchanganyiko ambao tunaotengeneza kwa ajili ya kufanya nyama zetu ziwe na ladha na kuwa laini zaidi. Katika kutengeneza marinate yetu tunakata vitunguu swaumu, kuvitwanga pia kama inavyoonekana. Tunatwanga mpaka ziwe laini. Unaweza ukatwanga iwe laini namna yoyote unavyopenda wewe, lakini ili mradi tu imeng'enyeke, itoe ile ladha iliyokuwa ndani ya vitunguu swaumu. Tunaweka vitunguu swaumu vyetu kwenye bakuli na kata ndimu zetu kwa ajili ya kuweka flavor, kuongeza ladha fulani kidogo kwenye nyama zetu na kuendelea kulainisha zaidi na zaidi nyama yetu. Unaweza ukatumia vipande viwili au kimoja. Tunaweka sukari, tunaweka na chumvi pia, tunaweka maji kidogo. Baada ya hapo, tunachukua nyama zetu, tunaziingiza kwenye marinate yetu, tunazizamisha ili ziweze kupata hiyo flavor ya marinate yetu. Kuku wako unaweza kumweka kwenye marinate kuanzia dakika 30, na maanisha nusu saa au zaidi.
Hatua inayofuata ni kutwanga pilipili manga.
Ukiona pilipili manga zako hazijatwangika vizuri, unaweza ukachukua punje ambazo hazijatwangika vizuri na kuzirudisha tena kwenye kinu na kuendelea kutwanga. Inayofuatia ni kutwanga binzari nyembamba. Lengo la kutwanga binzari nyembamba ni kupata ladha yake ya ndani na sio kuifanya iwe unga unga. Unachukua unga wako nusu na kuweka kwenye bakuli ambalo lisiokuwa na maji. Weka unga wako kutegemea na saizi au idadi ya vipande vyako. Unachukua mayai yako na kuyapasua kwenye bakuli. Unaweka chumvi kisha na kukoroga tena. Unachukua binzari nyembamba pamoja na pilipili manga unachanganya katika ngano yako. Changanya mchanganyiko wako kwa kijiko au kwa mkono. Hakikisha mikono yako iwe misafi. Tunachukua marineti yetu yenye kuku. Unachukua kipande cha kuku na kuweka ndani ya mayai. Unaendelea kuchanganya kipande chako cha kuku ndani ya mayai. Unaweka kwenye ngano kisha na kuanza kunyunyuzia unga kwa juu. Upande wa kwanza unageuza upande wa pili, napo unanyunyuzia unga, kisha unarejesha tena kwenye mayai yako. Hakikisha unachanganya vizuri kipande chako, kisha unaitoa, unarejesha tena kwenye unga wako. Unanyunyuzia unga upande zote mbili, kisha unaweka kwenye mkono ili iweze nyama kushika ngano vizuri. Baada ya hapo, unaweka kipande chako pembeni ili uweze kuendelea na vipande vingine. Vipande vyetu viko tayari kwa ajili ya kukaangwa ndani ya mafuta. Andaa karai lako lenye mafuta juu ya jiko.
Baada ya mafuta kupata moto, chukua vipande vyako, zamisha ndani ya mafuta. Usiweke vipande vingi kwenye mafuta ya moto. Acha vipande vyako vya kuku ndani ya dakika 10. Hakikisha moto usiwe mkali sana. Baada ya dakika 10 unaipua vipande vyako vya kuku. Kama unavyoona vipande vyetu viko tayari. Kama unavyokiona chakula kinavutia na tayari kwa ajili ya kuliwa. So delicious. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nasi
Victor
pamoja na Ibra. Tunawakumbusha msisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Share.